Napiga ndondo. Unafika Dodoma transit na nawapigia wabunge. Jamani, hawa wachezaji nataka wapate posho angalau wakirudi nyumbani. Wabunge wanajiorganize wa Simba, wa Yanga. Huyu Tony Mavunde mbunge wa Dodoma mjini. Fikiri yeye ni Yanga na watu wote wanajua. Lakini alikuwa mara kadhaa anatuandalia lunch pale. Naona kuja kina mzee kakaangu Nkamia, juzi maskini Nkamia kasema mimi hata simu yake nilikuwa sipokei wakati wa uchaguzi. Napokeaje mimi mwajiriwa? Sipokei simu ya mtu mimi katika uchaguzi. Lakini nisame kakaangu. Nilikuwa ni katika principle tu, mimi sipendi kuingilia chaguzi. Kwa hiyo nilikuwa siwezi pokea simu ya mgombea, nitakuwa naingilia uchaguzi. Na baadaye uchaguzi utakuwa sio huru na haki. Lakini Nkamia wote wanashiriki, kina Zito, tunakwenda na wanapiga mpunga, wanachanga laki laki. Nakumbuka siku moja huyu mtoto Shabalala, Mwenyezi Mungu amjalie, tumemaliza mechi, nadhani tulikuwa tunakwenda Bukoba au Shinyanga, sikumbuki. Tumepita Dodoma, tumemaliza, wabunge wakachanga changa, ikapatikana hela ya kuwapa msafara mzima 100,000 moja. Kasoro Haji. Unajua akasema nini? Lazima sisi wote tutoe tukupe. Nikakataa kata kata. Tunakaribia Nzega, akanifata mbele. Akabana, tumechanga sisi wote tumetoa, kila mmoja akatoa elfu kumi kumi. Sasa nikamwambia mbona mimi nitakuwa nimepata nyingi? Bwana wewe ndio organize. Akamwambia bwana nakuomba. Nikumbuka nilikuwa nimekaa na Dr. Gembe. Gembe akanambia Haji, au utakuwa watendee haki wachezaji. Hiyo ni shukrani. Shukrani yao. Sasa zilivyoanza neema, nirudi kwenye neema al-Maula wa neema al-Maswir. Haji baya. Safari za ndege, wakati nishakata pori sana, hayumo. Mlikuwa mkiniona mikoani ni kwa kujitegemea. Nawaambia nilipoifikisha klabu yangu mahali ambapo nilipopataka mimi. Yaani Simba inacheza, msemaji anayefanya promo, anaiprotect, hakatiwi tiketi, hafai kwenda. Najitegemea nauli, najitegemea hoteli, najitegemea kula. Na baada ya pale press waandishi wananifuata mimi. Nasema Simba sisi kiboko, Simba hivi na pamba. Lakini nimetoa hela mfukoni mwangu. Mpaka safari za nje ya nchi. Safari za nje ya nchi tumekwenda. Hivi si mnaikumbuka ile mechi kwa mfano kama na Mbambane? Mechi ile nimefika, nilikuwa nakumbuka nimetoka zangu nje. Napiga simu, jamani naenda. We bwana jina lako alimo. Kweli? Mie? Haya. Nikawapigia wa travel agents wakanipa ticket. Kwa hiyo nimeshuka airport. Nikawa nasubiria pale ndege niunganishe, nikaenda zangu Swaziland. Nimefika South Africa usiku, niko na jamaa yetu mmoja HQ anaitwa Humphrey. Tukatembea na gari kutoka Johannesburg mpaka Mbabane. Fikiri nimekata tiketi yangu, naenda kwa ajili ya Simba, hoteli kule kunifanyia booking tu walishindwa. Nikalala kwenye makochi Simba na Mbabane Highlanders. Machozi yananilenga. Hivi mimi najitoa hivi timu yangu au nini? Yaani hawa watu mbona hawana hisani? Siku ya mechi watu walikuwa wanaogopa sana Waswazi kwa fitna fitna. Nani atakayebaki chumbani? Lazima abaki mtu chumbani. Nimekaa sijaangalia ile mechi ndugu zangu. Tulioshinda 4. Hafu ya kwanza yote nimekaa chumbani tunaongoza, hafu ya pili, ya tatu. Sasa kuna mtu rafiki yangu anaitwa Hafidh yuko Dar es Salaam, yeye ndo ananipa matokeo. Mimi niko Swaziland lakini matokeo ananipa kwa Tanzania. Mshapiga ya pili. Maana kule chini kelele huzisikii. Goli la tatu nikasema potelea mbali bwana. Hawezi kutufunga 7 hapa. Bado narudi, baadhi ya kiongozi mmoja akamwambia utakaa chini, nikamwambia tuheshimiane. Tuheshimiane. Hujanileta huku, nimekuja kwa gharama yangu, ni tuheshimiane. Nilimtolea macho kabisa, nikamwambia tuheshimiane. Akaingia Magori, maskini ya Mungu. Mimi huwasipendi mtu alofanya mambo makubwa usitume. Huyu ni kiumbe wa pekee katika Simba. No matter what. Angalau alivyoingia yeye, sio haiwezekani huwa anafanya kazi yote hii, mapromo yote haya. Leo haji kwenye safari hayumo. Kweli anafanya kazi mkataba, kapeleka proposal ya jina langu, haji apewe mkataba. Ikaingia. Maana mkataba haandiki, sio, anaandika bodi ndio inaidhinisha, sio anaandika tu. Magori akaanza maskini ya Mungu kuhakikisha kwamba safari zile za Simba, na nadhani nilikwenda ile ya Kongo, Ile Nkana sina uhakika kama sikujilipia, nimesahau, sina kumbukumbu vizuri. Lakini ya Kongo tulikula goli 5 ile. Lakini kurudi wakaambia matumizi mabaya. Kwa hiyo safari ya Algeria na Saoura sikwenda, na Al Ahly sikwenda. Fikia tushatoka kufungwa na Al Ahly. Unakuja hapa kwenye mechi, safari mie simo, nikafanya promo kama hakuna jambo, kama sijafanyiwa kitu. Simba ikawa na utaratibu wa kutoa bonus, achana zile za HQ kwanza. Bonus za mechi tukishinda ubingwa, zile promo zote mnazoziona, a single cent, hata zile za Simba Day, a single cent Simba hawajawahi kuniwekea wala kunipa. Wallahi juzi mpaka baadhi ya wahasibu ofisini wasema sasa Haji anakwenda kuzunguka kwenye maredio kufanya promotion hata kupata posho. Kwa hiyo nikamwambia bwana, hebu niachieni basi. Juzi kama wiki mbili nyuma ya mafuta. Kwa hiyo siku zote hizo nilikuwa hakuna. Najua sasa hivi watahangaika kutafuta risiti feki. Na ukitafuta risiti feki utafungwa. Hawajawahi juzi ndio ameniwekea 200,000, yani mpaka kwa mbinde ya mafuta ambayo nakwenda kufanya promo kwa ajili ya Simba. Mafuta.